Kutokea eneo la kati ambako Mohamed Hussein alikwenda kuingia, vile ambavyo hucheza walinzi wa pembeni wa kisasa. Idd Suleiman Nado akaenda kuweka mpira ndani kwa kichwa, akauweka kwenye kamba Mohamed Hussein, licha ya kwamba mwamuzi msaidizi alishaashiria kwamba alikuwa ameotea Idd Suleiman Nado. Wakati huo pia kocha Hemed Suleiman Morocco akienda kumwelekeza Pascal Msindo. Umeona vile ambavyo aliingia pale ndani Mohamed Hussein
Goal check, goal check, goal check kwenye VAR. Mwamuzi msaidizi nambari 2 alisema ni offside, na mashabiki wanashangilia. Kanyenye sita wa Bariadi Shishani.
kwa
Bariadi yuko pale. Sasa matumaini ni kwenye VAR wakati kama huu.
sahihi sahihi,
Wacha tuone. Dickson Job yuko karibu kabisa na referee wa mchezo Bekwasa. Wakati huo Burkina Faso hapo kwenye presha kubwa, linaweza kuwa ni goli au hapana. VAR wanatazama kama kulikuwa na offside ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wacha tuone mambo yanavyokwenda. VAR ikiwa upande wako kama hivi, hakika presha inapanda inashuka, ukiwa na matumaini labda mwamuzi aweze kuruhusu bao. Uwanja mzima unalipuka kwa shangwe, watu wanafurahia kusubiri VAR iamue.
kwa namna ambavyo bao limetengenezwa, uzuri wa hali ya juu, namna ambavyo alikwenda kushambulia Mohamed Hussein, inverted fullback, beki wa pembeni wa kisasa, modern fullback, alikwenda ndani akatengeneza nafasi kwenda kwa shabiki ambaye yuko katikati, hashabiki timu yoyote, ama pengine sio shabiki wa Burkina Faso, utatamani liwe bao kwa ubora namna ambavyo limetengenezwa.
Bekwasa anasema kwenye VAR, oh! Ni bao la pili kwa Tanzania. Mohamed Hussein ameanza kushangilia huko mpya, anashangilia upya, alizima akisubiri uamuzi wa referee kwenye VAR, lakini uamuzi ni sasa ni goli la pili. Zimbwe Junior kwenye historia ya CHAN 2024, VAR inainufaisha Tanzania. Zimbwe alikuwa amelala, alikuwa amezizima kwa hofu, akitabasamu kwa chini akifikiria mambo yatakwendaje, lakini mwamuzi anasema hakuwa offside, alifunga akiwa onside. Ni mbili, ni mbili kwa Taifa Stars, ni mbili kwa Tanzania. Hapa Dar es Salaam hali ni nzuri.
Na hivyo ndivyo ambavyo ilikwenda kuangaliwa kwenye VAR, ikithibitika mlinzi wa kati Frank Tologo wa Burkina Faso alikuwa kwenye eneo ambalo alimuondoa Idd Suleiman Nado kuwa kwenye eneo la kuotea nyota ambaye alikwenda akaenda kuchopu ule mpira na kumtafuta Mohamed.